Taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari kama ilivyoelezwa, itakuwa ni taarifa ndefu kidogo, ni ya upana zaidi. Ni taarifa kuhusu uzinduzi wa Mwezi wa Demokrasia kuelekea Siku ya Demokrasia Duniani tarehe 15 Septemba mwaka 2022, tukitathmini miaka 30 ya siasa za ushindani. Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii kuwakaribisha sana katika mkutano wetu huu tunaofanya kwa lengo la kuzindua Mwezi wa Demokrasia ambao tulishauanza. Hatukupata tu nafasi ya kufanya mazungumzo na vyombo vya habari, lakini tulishaanza toka tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 2022, na huu mwezi utahitimishwa tarehe 15 Septemba mwaka 2022. Siku hiyo tarehe 15 Septemba 2022 ni siku ya demokrasia. Kauli mbiu ya mwaka huu kiulimwengu ni Strengthening Democratic Resilience in the Face of Future Crisis, ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni kuimarisha udhibiti wa demokrasia katika majanga ya siku zijazo. Kauli mbiu hii imelenga kuiandaa dunia kwa majanga yajayo kutokana na uzoefu tuliopitia wakati wa Uviko 19, ambapo ilikuja na madhara ya changamoto za kijamii, kisiasa na kisheria duniani kote. Lakini pia tuna majanga ya vita kama mnavyofahamu, Urusi na Ukraine bado vita haijaisha. Kwa hiyo majanga bado yako mengi duniani. Sasa historia kidogo ya mfumo wa siasa za Tanzania za vyama vingi ni kwamba kwa mujibu wa historia, Tanzania ilianza kuwa kwenye mfumo wa siasa za vyama vingi tangu mwaka 1920, ambapo baadhi ya vyama vya kikabila na kikanda na kijamii vilikuwa vikiendesha mapambano ya kudai demokrasia, kikiwemo chama cha Tanganyika African Association TA au TAA, ambayo baadaye ilikuja ikawa TANU. Hichi chama kilianzishwa mwaka 1928 mpaka mwaka 1929. Mwaka 1964 mpaka kipindi hicho taifa letu lilikuwa katika mfumo wa siasa za vyama vingi, huku vyama vya Tanganyika African National Union TANU ambacho kilianzishwa mwaka 1954, chama cha Afro Shirazi Party ASP vikiwa vyama vikuu kwa upande wa Tanganyika na Zanzibar kwa wakati huo. Kwa hiyo mwaka 1992 sio kwamba ndio vyama vingi vilikuwa vinaanza, ila vilikuwa vinakuwa introduced kwa mara ya pili. Na ilipofika mwaka 1965 kupitia mabadiliko madogo ya katiba ya mpito, yani the interim constitution, mfumo wa vyama vingi ulifutwa na taifa letu likaingia katika mfumo wa chama kimoja. Katika kuhakikisha mfumo wa chama kimoja unakuwa imara zaidi, TANU na ASP viliungana, na TANU ilikuwa Tanganyika, upande wa Tanganyika, na ASP ilikuwa sana sana upande wa Zanzibar. Kwa hiyo tukaunda hicho chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi tarehe 2 Februari mwaka tarehe 5 Februari mwaka 1977, ambapo ndio mwaka ambao katiba tunayoitumia hadi sasa ilipatikana. Ndugu wanahabari, mwaka 1984 yalifanyika mabadiliko mengine madogo katika katiba na kuingiza misingi ya haki za binadamu katika ibara ya 12 hadi ya 29. Kwa Kiingereza wanaita Bill of Rights, au kwa lugha ya kitaalamu wanaita hati ya haki za binadamu katika katiba. Hii miaka 15 baadaye, kutoka mwaka 1984 mpaka 1992, mfumo wa vyama vingi ukarejeshwa tena. Ni baada ya mapendekezo ya tume ya Jaji Francis Nyalali kupitia mabadiliko madogo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1992 kwa kuingia ibara ya 3 ikiambatana na kutungwa kwa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992. Lakini pia sheria hii imerekebishwa mwaka 2019 na ni sheria ambayo tunaitumia hadi sasa. Sasa ndugu wanahabari, kwa mujibu wa mkataba wa Afrika Demokrasia, Uchaguzi na Utawala wa mwaka 2007, niseme neno demokrasia maana yake nini? Neno demokrasia limetafsiriwa ni wananchi kushiriki katika chaguzi za huru na haki, mamlaka za nchi kuwa na wananchi, wananchi kupewa uhuru wa kutoa mawazo bila kuwabagua kwa itikadi zao za kisiasa, mamlaka za nchi kuheshimu tofauti miongoni mwa wanajamii, hasa zile zinazojenga, kukuza na kuimarisha demokrasia na ushiriki wa wananchi.
Mamlaka za nchi kutambua kwamba katiba ndiyo sheria mama katika taifa. Pia mamlaka za nchi kuheshimu misingi ya haki za binadamu, mamlaka za nchi kuheshimu misingi ya uwazi na uwajibikaji, na mwisho mamlaka za nchi kuanzisha taasisi imara na zenye nguvu zitakazosimamia ushiriki wa wananchi katika haki za kidemokrasia. Kwa hiyo demokrasia iko pana sana kwa mujibu wa hiyo mkataba wa demokrasia wa Afrika. Sio kitu ambacho ni chepesi chepesi sana. Mara nyingi watu ukisikia demokrasia wanafikiri kuchagua na kuchaguliwa peke yake. Lakini hata kuheshimu haki za binadamu, kuwa na mifumo, kuna tume huru za haki za binadamu na vitu vingine, vyote hivyo ni demokrasia.